Yes, tunaenda kumzungumzia Tunda, mwanadada ambaye alitrendi sana, alitrendi sana huko Instagram na kote kote kote, ndo tukampata kumjua Tunda. Lakini bwana huyu sio msanii, si video queen wala sio video vixen, sijui wenyewe wanasema, lakini alitrendi tu sana huko mtandaoni baada ya kuwa anajiposti picha zake, mara akiwa bafuni ipo na kichupi, mara akiwa yuko hotelini. Alitrendi sana na picha zake za hotelini, lakini mara nyingi alikuwa anapenda kuonekana yuko sehemu nzuri nzuri zenye malocation matamu matamu, yani alikuwa anaonekana sana ni mtu wa bata. Lakini baada ya hapo ndo tukaanza kumfuatilia na ndo tukaanza kumjua na kujua yeye ni nani, kwa nini anafanya hivyo na vitu vingine vingine. Akawa famous na watu wengi wakamjua. Lakini vile vile tulipata kujua mahusiano yake ya mwanzo kipindi yuko na Whozu, wakaendaenda wakaachana, matimbwili timbwili yakatokea hapo kati kama hivyo, mara Whozu akanyolewa nywele kwa ajili ya Tunda, ikawa purukushani na penzi lao likafa. Lakini baadaye bwana wakarudiana tena, lakini tukiamini kwamba wanarudiana na wataachana. Kama tunavyojua wanoko sisi tena watu tunaangalia mambo mapenzi ya watu, tukajua hawa wamerudiana ni kwa muda labda mwezi, miezi miwili, miezi tatu, mwaka, wataachana. Lakini haikuwa hivyo bwana. Leo tumeona safari yao imeenda, wakapiga mapicha picha, mavideo video, baadaye tukaona mara kama kakijacho kanakuja, wakakaficha ficha, lakini baadaye mambo yakawa wazi, tukajua kwamba Tunda ni mama Kijacho na Whozu ni baba Kijacho. Yakaendaenda, lakini pia tukaona baby shower yake ilikuwa vizuri, alidamsha, alipendeza, mambo yalienda yalitaradadi, likawa bonge la keki. Tukaona tena kiukweli yani mapenzi yao yakaonyesha nuru, au safari yao ya mapenzi ikawa ina nuru. Lakini juzi kati hapa amepata mtoto, Tunda ameshajifungua, ana mtoto wa kike. Sasa je, maswali tunaenda kujiuliza kweli, katikati tulisikia kwamba kibendi sio cha Whozu. Je, kibendi ni cha Whozu kweli? Mtoto ni wa Whozu kweli? Tunataka tujue, je, sura inafananaje? Unajua tena mtu akitoka kujifungua, basi sisi wanoko tunachotaka kuona ni sura. Na kama unavyojua mtoto akitoka kuzaliwa pale mwanzoni mwanzoni sura yake inakuwa inakutatiza. Unaweza kushangaa sura ikaonekana sehemu fulani huko kikazuka balaa. Kwa hiyo sasa hivi Tunda kashajifungua mtoto wa kike, mtoto wa Whozu. Kaa tayari, kaa attention, utaenda kujua mtoto ni wa Whozu kweli au ni wa nani.